Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa ni Yoven TV na unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu hili la Tanzania. Na leo hii Ahmed Ally ameweza kufunguka machache kuhusiana na kocha mkuu Fadlu Davids ambaye taarifa rasmi bado haijatoka, lakini za ndani kabisa ni kwamba tayari ameacha kazi ndani ya Simba Sports Club na hata hajarejea na timu kutoka Botswana kwa yeye kupitia huko huko juu kwa juu na kuondoka zake. Kwa hiyo Fadlu Davids ameweza kuachana na Simba Sports Club, na hivyo msemaji huyu wa Simba Ahmed Ally ameweza kuongea machache kutokana na hilo, na kwamba Ahmed Ally ameweza kuwasihi tu wana Simba kuwa wawe watulivu wakati wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wao. Ahmed Ally amewahakikishia wana Simba wote kuwa vyovyote itakavyokuwa jambo halitaharibika ama kila kitu kitasonga mbele, huku Simba ikiwa imara zaidi, na kusema kuwa hata sasa kocha msaidizi yupo vizuri ambaye ni Selemani Matola, na hivyo basi tuendelee kuwa na subira tukisubiri taarifa rasmi kutoka kwa viongozi. Lakini kwa sasa ni kwamba Simba Sports Club tayari kocha Fadlu Davids ametimua ama ameondoka ndani ya timu hiyo, na kinachosubiriwa tu ni taarifa rasmi, lakini tayari kocha Fadlu Davids ameshaondoka na Simba Sports Club wapo katika mchakato wa kutafuta kocha mwingine, na huku majina kadha wa kadha yakiendelea kutikisa ndani ya tetesi za makocha ambao wataweza kujiunga na Simba Sports Club, mmoja akiwa ni Angelo Miguel Gamondi ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya Young Africans na sasa yupo Singida Black Stars, na mwingine ni kocha Nasreddine Nabi ambaye ameachana na timu ya Kaizer Chiefs na sasa yupo kama kocha huru ama hana timu. Kwa hiyo majina haya yanatikisa ndani ya tetesi za nani kutua ndani ya Simba Sports Club kuja kuwa kocha wa timu hiyo. Na hivyo basi usisahau kusubscribe channel hii, kuwa karibu na ulimwengu wa soka, kuwa karibu na ulimwengu wa michezo, ili uweze kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka hili la Tanzania. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana, kwa hiyo changia chochote kile, toa maoni yoyote kuhusiana na nani ama kocha yupi unayemuona anafaa kuja kufundisha ndani ya Simba Sports Club baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka. Na hii yote ni juu ya mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo amepoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona basi sasa imetosha, na yeye kuachia ngazi, kuapisha wengine waweze kuja kuhudumu pia ndani ya Simba Sports Club.